Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mada yetu kwa asubuhi ya leo, ambapo kama nilivyokuwa nikikueleza tangu mwanzo wa kipindi tunatazama historia ya muasisi huyu na rais wa kwanza wa Zanzibar, Sheikh Abeid Aman Karume, ambaye alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1905 na kufariki tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972. Na leo tukiwa tunaadhimisha kumbukumbu yake, na ikiwa pia ni siku ambayo inaheshimika kitaifa, ambayo ni siku pia ya mapumziko kwa ajili ya kukumbuka na kuenzi kile ambacho rais huyu na mwanamapinduzi huyu aliweza kukifanya kwa ajili ya wakombozi na maslahi ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Niko naye hapa tayari mgeni wangu kwa siku ya leo, Mohamed Said, mwanahistoria, karibu sana.
Asante.
Na moja kwa moja tukianza mada yetu, Bwana Mohamed, hebu tuanze kutazama sasa pamoja na historia ya Karume kwa ufupi, lakini katika utafiti wako wa kihistoria ni wapi hasa tunakutana na Sheikh Abeid Aman Karume?
Sheikh Abeid Aman Karume, mimi katika utafiti wangu nilipokuwa naandika kitabu cha historia The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, nimekutana na mzee Karume mwaka 55 kwenye mkutano wa kwanza wa TANU ulifanyika hapa Dar es Salaam, Hindu Mandal Hall, na TANU ilimwalika Karume. Sasa nilikuja kumjua vipi? Katika watu ambao walikuwa wamekuja katika mkutano ule alikuwa bwana mmoja akiitwa Ali Mnjale kutoka Lindi na Salumu Mpunga. Hawa ndio waasisi wa TANU kule Lindi. Sasa unaweza kusema wakati ule kiitwa jimbo la Kusini, Southern Province. Walikuja hapa na baada ya mkutano wakaomba wakutane na kamati ya ndani ya TANU ili waeleze matatizo yaliyokuwa kusini kuhusu TANU. Sasa akamwambia Mwalimu Nyerere, kupale Mwalimu Nyerere, John Rupia, Sheikh Suleiman Takadiri na viongozi wengine, Ali Mwenye Tambwe, wakaambia Mwalimu, kwamba Nyerere, tunataka uje kusini ili utahamasishie chama, kwa sababu kuna watu wanatisha watu wasiingie kwenye TANU. Sasa pale alikuwa Nyerere kishaalikwa Zanzibar na Karume, kuna kutembelea Karume, kuna kutembelea Zanzibar. Sasa hapo ndo linakuja, je, pale ndo alikuwa mara ya kwanza wamekutana Nyerere na Karume? Kwa utafiti wangu mimi ni kuwa hapana. Kwenye kitabu hiki cha Harith Ghassani, Kwaheri Ukoloni Kwaheri Uhuru,
Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru, Zanzibar na Mapinduzi.
Mtoro Rehani anasema Nyerere alikuja Zanzibar kabla, alikuja pamoja na marehemu Abu Sykes na Dossa Azizi, na hapo ndipo alipojulishwa na Karume, kwa Karume. Sasa hapo ndo unaweza kuanza kumjua vipi Karume alisubiana na siasa za Tanganyika wakati ule, na mpaka akaja hayo ambayo yalikuja baadaye, mapinduzi na muungano. Kwa muktasari ni hivyo.
Na tumtazame sasa Karume, yeye kama Karume alikuwa na sifa gani ambazo ni za kukumbukwa na ambazo pia zitafaa kuigwa kwa wakati wa sasa?
Mimi nitakutajia moja tu, na nakuja kwenye kitabu hichi, kitabu Tanzania na Propaganda za Udini. Kitabu hichi ameandika Ibrahim Nur Sharif, huyu ni Mzanzibari. Kuna profesa mmoja Muhammad Bakari, zamani akisomesha chuo kikuu cha Dar es Salaam, cha Nairobi, alafu alikuwa anakusomesha sasa hivi yuko chuo kikuu Fatih Uturuki. Anasema sisi wa Afrika tuandike historia zetu wenyewe, na laiti kama tutawachia watu wengine watuandikie, wataandika mambo ambayo sisi hatutafurahi. Sasa nimesoma vitabu vingi vya historia ya Zanzibar, lakini hupati kuona ule undani wa mambo yenyewe. Sasa nakupa sifa moja tu ya Karume, anamhadithia Ibrahim Nur kwenye kitabu hiki. Anasema ilikuwa mwaka 60, mimi mtoto mdogo, yani Ibrahim Nur mtoto mdogo, ana baskeli yake, anapita Mkunazini, kuna mkutano wa Afro Shirazi Party, na Karume anahutubia. Anasema alivyokuwa anazungumza Na ni madhila ya kutaka uhuru. Jinsi alivyokuwa ile hadhira anaichukua na kumsikiliza, kama pale anasema kwenye kitabu hiki, asema kama pale angeambia watu hebu amkende sasa hivi twendeni tukapigane, anasema watu wangenyanyuka. Na katika kumsikiliza Karume hotuba zake, hakika alikuwa ni mtu mwenye kipaji, kuwa akisema unapenda umsikilize aseme. Na katika hotuba zake unaweza kuchukua hotuba kabla ya uhuru, kabla ya mapinduzi, na hotuba baada ya mapinduzi. Kabla ya mapinduzi hotuba zilikuwa kali sana za kushambulia. Lakini baada ya mapinduzi, wana wa nchi tunataka tukae nchi yetu, raha mustarehe, namna hii.
Na tukija sasa kutazama mbali na hizi sifa zake zote ambazo umeweza kuzizungumza, na ukiwa unafanya kitu kizuri sana ambazo unazitoa katika vitabu hivi, umetupa sifa moja, lakini magazeti ya leo pia yameweza kuandika hakuna aliyefikia nusu ya alichokifanya Karume, na muasisi Karume hakuwa fisadi. Ulimwengu wa sasa wa siasa umetawaliwa na lugha hizi. Kusikia neno ufisadi ufisadi ni kitu cha kawaida sana. Unadhani kwa nini wanamtaja Karume kwamba hakuwa fisadi? Je, ni yeye hakuwa fisadi ama pia hata wale waliokuwa wakiwaongoza kwa wakati ule?
Bi Irene, umenipa swali zito, manake sidhani kama mimi na ujuzi wa kusema huyu fisadi au kwa fisadi, lakini kwa kutizama picha ya nje, ile picha ya nje ya kawaida, na kama mtu ni fisadi utamwona na mapesa, sio? Lakini sijasikia sifa hii ya Karume kama alikuwa na mapesa mengi ndani au nje, sijasoma mahali popote pale, sijasikia hilo. Na kama wanasema wanasiasa, wao wanasiasa wanajua zaidi kushinda sisi. Wao wako ndani ya chungu, wako jikoni, wanajua zaidi. Kwa tuchukulie hivyo kuwa Karume alikuwa si fisadi na kuwa amefanya ambaye hakuna anaweza kufikia. Hili ni kweli. Karume amepindua serikali, kapindua serikali. Hatutegemei sisi tena kama katika Afrika hii ya karne ya 21 kutakuja watu kupindua serikali. Sasa hivi kilichokuwa uwanjani ni demokrasia, na kama kupinduana ni kwa debe la kura. Lakini nitasema kitu kimoja, Karume alikuwa mtu mjanja, mjanja, mjanja sana, kuwa aliweza kuwa na watu wa kumsaidia katika kile alichokuwa anapigania. Kwanza alikuwa na watu hapa Tanganyika, kulikuwa na Mwalimu Nyerere hapa na TANU, ilikuwa nguzo yake. Na hiki ndio kitu kingine ambacho watu wengi sana wakijue. Karume alikuwa akisaidiwa na Wayahudi. Ukisoma kitabu hiki cha Harith Sadi, Kwaheri Koloni, Kwaheri Uhuru, utamkuta mtu mmoja anaitwa Misha Finzelberg. Huyu alikuwa Myahudi na alikuwa na kiwanda cha sabaki. Mpaka leo ukipita pale karibu na Bwawani utakuta ndipo kiwanda chake pale na ofisi yake pale. Lakini ujanja wa Karume kote nilikopita, hata mara moja hakupatikana kuonekana akiingia ofisi ile. Ofisi ile alikuwa anakwenda Thabit Kombo na Mtoro Rehani, na wakifika madirisha, mapazia yote yanafungwa, watu wasijue nini, eh? Lakini siku ile ya mapinduzi, wakati wa mapinduzi, Karume hakuwa Zanzibar. Sasa nitakupa kitu kingine hapa. Ndio nasema hizi historia tuandike wenyewe. Katika miaka 50 kulikuwa na mwingiliano mkubwa sana kati ya vijana wa Dar es Salaam na vijana wa Zanzibar, hasa katika siku kama hizi za sports hizi, zamani wakiita bank holiday. Na mimi nakupa habari hizi kwa sababu baba yangu alikuwa katika kundi hilo. Kwa habari zingine nimezipata moja kwa moja, Waingereza wanasema from the horse's mouth. Kulikuwa na Zanzibar Club kule Zanzibar, ambako Baadhi ya vijana wa hapa kule walikuwa wanachama Zanzibar Club, mfano marehemu Bwana Ali Sykes alikuwa ni mwanachama wa Zanzibar Club. Na wakati walikuwa vijana, naweza kupa umri wao wastani miaka 25. Na walikuwa na bendi yao ikiitwa, kwanza ilikuwa inaitwa The Blackbirds, kwanza ilikuwa inaitwa The Skylarks, afu ikaitwa The Blackbirds. Wakati kama huu wakenda kule Zanzibar. Na kule kulikuwa na vijana wenzao. Manake ndio nasema wale vijana wa mjini wakwenda pamoja, wakakaa wakazungumza. Kulikuwa na Mzee Mwinyi Mpiringo, kulikuwa na Abdullahi Masudi Smasi, kulikuwa na kina Jimmy Ringo, kulikuwa na kina Jaubo. Huyu Jaubo alikuwa rafiki sana marehemu babangu, pamoja na huyu Abdulaziz Twala. Kulikuwa na Himidi Msoma, baba yake Salimu Himidi ambaye alipata kuwa mkuu wa chuo cha Tekniko, afu baadaye alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mawasiliano nadhani. Basi hawa ni watu, na Ali Muhsin Barwani ambaye kitabu chake ndio hiki hapa. Hawa ndio walikuwa vijana manake
Kitabu hiki kimeandikwa kwa jina gani?
Hichi kinaitwa Kujenga na Kubomoa Zanzibar, Kujenga na Kubomoa Zanzibar. Ukisoma humu kote unamkuta Karume, na hawa wote nakutajia ni watu ambao walikuwa na elimu nzuri. Akina Zubairu Rijal. Hawa ni watu ambao wamekwenda Makerere, na wakati ule Makerere ndio mwisho wa elimu hapa. Sasa Karume yeye huku alikuwa anaweza kuingia kwa hawa vijana, anaingia kwa sababu na yeye alikuwa na grupu yake, chama cha dansi. Unajua wazee wetu walikuwa wajanja sana. Walijua kuwa sisi tukisema tunataka kufungua siasa, Waingereza hawawezi kusema, lakini ukisema nataka kufungua chama cha dansi naye atakataa. Lakini mle mle katika vyama vyao hivi, sasa kulikuwa na kundi moja likiitwa Tupendane. Wengi wa wanachama Tupendane walikuwa watu kutoka bara, na Tupendane walikuwa na grupu nyingine ambao walikuwa kama wapinzani wakiitwa Ndarandara, watu wa chini kabisa. Na kuonyesha ujanja wa Karume, sio nikupe sifa za Karume.
Naam.
Sasa hapa hapo umeona kuwa alikuwa anaweza kuingia kuzungumza kina Himidi Msoma, Nitakwambia kitu kimoja. Urafiki wa Karume na watu wa huku huwezi kuamini. Ile siku ya mapinduzi Karume alikuwa amelala nyumbani kwa Abba Sykes. Lakini ukisoma kitabu cha historia atakuwa amelala kwa Abba Sykes huu mwaka wa 64. Lakini urafiki wao unakwenda nyuma miaka 10, 20.